Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza ziara ya siku 5 kutembelea mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kutembelea shughuli mbalimbali za maendeleo katika wilaya zote. Makamu wa Rais amepokewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla katika uwanja wa ndege wa Songwe baada ya mkuu wa mkoa wa Songwe Luteni mstaafu Chiku Galawa kuagana naye katika uwanja wa ndege wa Songwe.
Sisi Wanasongwe tumefarijika sana kuwa na wewe kwa siku 5, na hivi sasa tunakukabidhi mkoa wa Mbeya kwa Comrade Makalla ambaye naamini mtakuwa naye kwa siku ambazo utakuwa na ziara kwenye mkoa wa Mbeya. Lakini sisi Wanasongwe tunasema tunakutakia afya njema na kila laheri katika ziara hii ya majirani zetu Mbeya, washindani wetu, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema Songwe maendeleo kwa ushindani na ushirikiano. Mheshimiwa Makamu wa Rais, asante sana, tunakushukuru.
Mama Samia ameanza siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Mbeya kwa kupokea taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa sehemu ya mapokezi inayoendelea kujengwa katika uwanja huo, ambapo taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kuwa na makampuni mawili ambayo yalijenga, na nasema haya kwa sababu mimi nimeshakuja kujenga mara 10. Kampuni ya kwanza ilishindwa, wakaja wakatokea Wachina pia wale, na wenyewe walipofikia hapa wameshindwa, lakini serikali ililipa 9.6 bilioni, na tathmini ya kazi iliyofanyika ni wao tunawadai kazi wa 1.
Aidha, amesimama eneo la Mbalizi kwa nia ya kuwapa pole wakazi wa Mbalizi kutokana na ajali ya hivi karibuni iliyoua watu 20.
Nionane nanyi nikupeni pole sana kwa aliyotokea. Poleni sana.
Akiwa Ikulu, Shehe wa mkoa Mohamed Mwansasu kwa niaba ya viongozi wa dini amepata fursa ya kutoa neno mbele ya makamu wa rais.
Kwamba sisi sote binadamu mpaka tunafika makuzi haya tuliyonayo, tumezaliwa na kulelewa, na aliyefanya tendo hilo si mwingine isipokuwa ni mwanamke. Akaendelea kusema, mwanamke yeyote aliyelelewa vizuri na akaitunza familia yake kwa usahihi, siku zote mwanamke wa aina hiyo huwa anakuwa ni kiongozi bora, na kwa kweli ni bora kuliko ambaye si mwanamke. Hongera sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Hatimaye ziara yake imeishia Ikulu ya mkoa, ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema hali ya mkoa ni shwari, wananchi waendelea na shughuli za kiuchumi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Mbeya uko shwari. Wananchi wetu katika wilaya 5 na halmashauri zote 7 wako salama na wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji mali. Uchumi wa mkoa wa Mbeya unafanya vizuri. Tunategemea kilimo, ufugaji, uchimbaji wa madini, uvunaji wa mazao ya maliasili, biashara, uzalishaji viwandani na ajira katika taasisi za serikali na sekta binafsi. Pato la mkoa wa Mbeya kutokana na shughuli za kiuchumi limepanda kutoka trilioni 2.3 mwaka 2008 hadi shilingi trilioni 6.5 mwaka 2017. Na hii imepelekea mkoa wetu kuchangia katika pato la taifa kwa asilimia 5.6 na kuwa mkoa wa 4 baada ya Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga. Wa 4 ni mkoa wa Mbeya.
Kwa upande wake, makamu wa rais amesema lengo la ziara yake ni kuangalia changamoto mbalimbali, pia kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa kuwachagua kuiongoza serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Lakini lengo la ziara moja ni kuja kuonana na wananchi. Najua waziri mkuu amepita pita, lakini mimi sijaja, rais hajapita. Rais hajapita bado. Na tunakuja kuonana na wananchi kwanza kuwashukuru kwa kazi kubwa waliofanya miaka miwili iliyopita, mitatu, ya kutupa uwezo wa kuendesha serikali katika nchi hii.
Lakini pia kuja kuwahakikishia utumishi wetu kwao na kwamba tutajitahidi kutekeleza yale tuliyoyaahidi, lakini pia tuliyoagizwa na Chama cha Mapinduzi katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tumeanza kama mnavyoona, lakini ni kuja kuhakikishia wananchi kwamba tuko karibu nao, lakini pia kutizama au kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi na kuona jinsi gani mkoa na sisi serikali kuu tunaweza tukafanya kazi kuondosha changamoto hizo. Kwa hiyo itakuwa ziara yangu ya siku 4 kwa 5, madhumuni yake ni hayo. Lakini baada ya kusikiliza taarifa hii, niwapongeze kwa kazi nzuri iliyofanyika kwenye maeneo mengi, kwenye uzalishaji wa chakula, uzalishaji wa maziwa, samaki, uwekaji wa viwanda na uendelezaji wa viwanda. Lakini nimefurahishwa zaidi na takwimu za vifo vya mama wajawazito, lakini hasa watoto. Niwapongeze pia kwa mtandao wa barabara. Nilikotoka huko wenzenu wanalia na barabara, lakini huku kuna mtandao mzuri wa barabara. Kwa hiyo hii, yale yote ambayo yamefanyika kwenye mtandao wa barabara na mambo mengine, ni mazingira ambayo yanawajengea wana Mbeya muweze kujiletea maendeleo yenu tena kwa haraka. Lakini nilikuwa nasikiliza taarifa ya mkuu wa mkoa, nilikuwa nasikiliza mipesa ambayo serikali tumekuwa tukitoa kwa mkoa. Nadhani mtakubaliana nami kwamba kama miaka 5-6 nyuma haijapata kutokea kumimina pesa kiwango hiki katika miradi mbalimbali. Na hiyo ndio utekelezaji wetu wa ahadi zetu kwa wananchi.
Katika ziara yake, makamu wa rais atafanya mikutano katika jiji la Mbeya, Rungwe, Kyela, Mbarali na Chunya kwa ajili ya kuongea na wananchi. Kutoka hapa Ikulu ya mkoa, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.